Polisi walinifunga pingu wakanipeleka jela. Leo polisi wananilinda na wahutubia wananchi wa Mwanga. Nataka kuona mtu anaendesha bodaboda, mtu anaendesha bajaji aheshimiwe kama anaendesha V8. Na heshima itakuja hivi, nisikilizeni, heshima itakuja hivi. Mwanzoni nilikuwa nawatetea bajaji na bodaboda. Heshima hii niliyopewa na Chama cha Mapinduzi hatutakiwi kuipoteza, ndugu zangu wa Kigoma mjini. Ni heshima kubwa, na nyie mnanijua, mnafahamu uwezo wangu nilionao, mnafahamu upendo nilionao katika mji huu wa Kigoma mjini. Mtu yoyote ambaye anajaribu kuzuia ndoto ya watu wa Kigoma mjini atadhalilika tarehe 29 hapa hapa kabla ya saa 5. Si unanijua, unaniita chawa. Sasa acheni mimi nikafanye uchawa, nyie mpate maendeleo. Ina ubaya gani? Wanajifanya wasomi lakini hawana idea ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu. Wanaahidi vitu vikubwa vinawashinda kutekeleza. Hivi vitu vidogo niachieni mimi baba la baba. Lakini pamoja na yote, nikikutana na mama tamchomekea na hiyo. Mama, kuna masoko ya jioni hapa, ili nisihahe sana, au sio? Akikubali mama, unamjua mtu wa huruma mama. Mama akikubali basi alhamdulillah. Na mimi niwaambieni, kwa mfano kwenye swala la barabara, mama akishasema kwamba nitajenga barabara, nitafuta vumbi jimbo la Kigoma mjini, basi huyo waziri wa ujenzi sitakauka nyuma ya mgongo wake mpaka anipe barabara. Si mnanijua? Asubuhi niko pale, faili nitalisindikiza kwa miguu kuhakikisha napata barabara, wananchi wangu wafute makorongo. Watu wa Mlole wana makorongo ya kutosha, watu wa kata Kigoma wana makorongo ya kutosha, watu wa Kibirizi wana makorongo ya kutosha. Gungu hakuna barabara. Mungu asaidie Dr. Samia Suluhu Hassan akubali huu mkataba ninaoingia mimi na nyie wa kumrundikia kura, alafu yeye aje atufanyie haya ambayo tunayataka. Kuhusu masoko ya jioni tunakubaliana, nimwambie mama? Tunakubaliana? Basi nashukuruni sana. Kata ya Katubuka kuna maji yalijaa pale. Yale maji kwa asili maji yalikuwa yanajaa Katubuka kila siku, tulikuwa tunaona, lakini hayakuwa kwenye kiwango kile. Baada ya wataalamu wetu kutengeneza mitaro na kuelekeza maji yote Katubuka, maji yameenda yamejaa, bwawa la Katubuka limejaa, limeanza kuingia mpaka kwenye nyumba za watu. Sasa nimesikia mama ameshasikia kilio cha watu wa Katubuka na tayari kashadumbukiza kwenye akaunti zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya kuyatoa yale maji yaingie chini, yapite chini kwa chini, yakatokezee ziwani. Sasa tusishangilie hilo. Kuna kuaga na shida moja. Wataalamu wetu, serikali inaleta pesa, wao zile pesa wanaona kama ni za kwao, wanazunguka nazo. Kama pesa hizo watapewa TANROADS, basi mzee Choma ndugu yangu, naona utanichomea mle ndani. Pesa hizo tutahakikisha zinafanya kazi kwa wakati ili kuwaepushia hasara watu wa Katubuka. Tumekubaliana wachimbe andaki, maji yapite chini kwa chini, kwa sababu kupita juu imeshindikana. Nitafuatilia mguu kwa mguu kuhakikisha pesa hizo zinafanya kazi. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ametujengea uwanja wa kisasa pale. Wakati uwanja ule unatafuta eneo, umeenda umechukua maeneo ya watu wengine. Wananchi wa Kasingirima, wananchi wa Majengo wanadai fidia zao pale. Kila siku wanazungushwa kulipwa hizo hela zaidi ya bilioni 8. Nikikutana na Dr. Samia Suluhu Hassan tamwambia mama, tunashukuru sana kwa kutujengea uwanja wa ndege wa kisasa Ambao utatupa heshima, sio yale mabanda ya njiwa yaliyopo pale. Lakini tusaidie, wakati maendeleo yanakuja huwa yanakuja na hasara zake. Kuna watu wako wanadai pesa zao za fidia, tunaomba utusaidie watu hawa walipwe fidia zao. Hiyo ndo kazi. Haya yote nayoongea yasipotokea, nikija kurudi tena na pua yangu hapa, nifukuzeni kama mbwa. Maana kuna watu wameahidi halafu wanarudi kuja kupiga tena maneno. Mimi nisipotekeleza nifukuzeni, kwa sababu mimi siahidi kitu ambacho hakitekelezeki. Naahidi kitu ambacho najua kwa nguvu yangu ya kufuatilia, kwa nguvu yangu ya tunasema ule uchawa uliopitiliza. Maana sasa hivi tunaenda chawa next level. Nyie acheni wawacheke, mmechagua chawa elelelelele. Mabarabara yanakuja na kila kitu, mnatembelea kwenye mabarabara ya chawa na haina ubaya wowote. CCM oye! CCM oye! Tunakubaliana kuhusiana na swala la fidia, nimwambie mama, si sawa? Maana nisije nikamwambie pale saa Baba Levo pale ndo aliharibu. Na nataka niwaambie hakuna kundi gumu kulitetea kama bajaji na bodaboda, lakini mimi niliweza. Nataka kuona mtu anaendesha bodaboda, mtu anaendesha bajaji aheshimiwe kama anaendesha V8. Na heshima itakuja hivi, nisikilizeni, heshima itakuja hivi. Mwanzoni nilikuwa nawatetea bajaji na bodaboda nikiwa chama cha hovyo, na ndio maana nikapata matatizo. Sasa hivi niko ndani, niko ndani. Askari yoyote atakayenyanyasa bodaboda katika mji huu wa Kigoma mjini, narudia kwa mara ya pili, askari yoyote atakayewanyanyasa bodaboda na bajaji katika mji huu Kigoma mjini atatafuta nyumba ya kwenda katika jimbo lingine, sio hapa. Tunajuana na uzuri sasa, uzuri tuna mahusiano mazuri sana na serikali, tuna mahusiano mazuri sana na viongozi wao. Askari akikunyanyasa, niletee jina. Anaitwa Afande Pasco, anaitwa Afande Hamidu. Nichukue hilo jina nimpelekee mama, niseme ile kura yako iko na nyanyasa na huyu hapa. Moja kati ya raha ambazo mtazipata watu wa Kigoma mjini, moja kati ya raha ambazo mtazipata watu wa Kigoma mjini, Baba Levo ana uwezo wa kumfikia mama. Nina uwezo wa kumfikia mama. Kwa hiyo nikiona huku sieleweki, nafika moja kwa moja kwa mama. Mama, nimeenda moja mbili tatu hawanielewi, kwa hiyo nimefika na kwako. Lakini uzuri, kitu kizuri ambacho tunacho katika jimbo la Kigoma mjini.